Yes, hatimaye mchezo umeweza kutamatika kwa sare ya kutushana nguvu 1-1 kati ya Tabora United kutokea mkoani Tabora dhidi ya Transcamp, timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza ama championship kama tulivyozoea. Na mchezo huu wa kombe la CRDB Federation Cup umeweza kutamatika kwa mikwaju ya penalty baada ya dakika 90 kuweza kutamatika kwa kutushana nguvu kwa bao 1-1 na hatimaye Tabora United kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalty.
Tulikuwa na mipango, tumewaona Tabora wanavyocheza na sisi tukajua tufanye vipi ili kuwazuia, na kweli tumewazuia mpaka mechi inaisha 1-1, tumeenda kutolewa kwenye penalty. Na nashukuru wachezaji wangu wamepambana vizuri, yale maagizo tuliowapa wameyafuata. Kwa hiyo nashukuru kile tulichokipata.
Tuje kwenye ligi mwalimu, alama 11, nafasi moja chini mshuka kwa Transit Camp.
Ndio.
Katikati hapa mmekuwa na mchezo, mmeenda Geita, mmecheza mambo yakuwa mazuri. Nafasi ipi kwenye timu? Tegemee kuona mkijiondoa kwenye kundi la kwenda kushuka daraja, hata angalau msogee kwenye playoff.
Na mipango nimeshajipanga vizuri, nadhani mechi zinazokuja utaona mabadiliko.
Mwalimu, pengine unahisi changamoto nini mpaka umeweza kupoteza mchezo wa leo kwa mikwaju ya penalti?
Penalti hazina mwenyewe. Penalti hazina mwenyewe.
Lakini ndani ya kiwanja timu yako ilionekana.
Ndani ya kiwanja umeona kilichofanyika.
Yes. Yes.
Hahitaji kusimuliwa. Nadhani wote mkopo mmeona wachezaji wangu walivyocheza, kiwango bora kabisa.
Timu kipindi cha kwanza imeonekana kuwa chini zaidi, lakini kipindi cha pili imeinuka juu zaidi na kuja kupata bao. Labda pengine unahisi kipindi cha kwanza ni nini ambacho kilikosekana kwa wachezaji na kipindi cha pili kimeweza kupatikana?
Sio kukosekana, ni mipango yetu ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tulivyoona tumeshafungwa tukaamua na sisi kufunguka kucheza ili kutafuta matokeo.
Tuzungumzie mwalimu, mchezo unaofuata kwenye ligi daraja la kwanza, utakuwa mnacheza na nani na
Tunacheza na Kiluvya tarehe 8.
Nikiripoti kutoka hapa Jamhuri Stadium, mimi ni Ramadhani Mtapira wa MPTV.